Maadhimisho ya wiki ya sheria nchini. Mahakama Kuu Kanda ya Tanga ikizindua maadhimisho haya katika viwanja vya Tanga Urithi, ambapo wananchi katika mkoa huo wakiendelea kupata elimu kuhusu masuala ya kisheria. Mkuu wa mkoa wa Tanga Waziri Kindamba anasema mahakama imeboresha kwa kiwango kikubwa upatikanaji wa haki na kwa wakati, huku akisisitiza utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi.
Ni rai yangu kwa mahakama na wadau wengine kuimarisha utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi ili kulinda amani ya taifa letu. Ni wazi kwamba mahakama ya Tanzania ina mabadiliko makubwa katika suala zima la utoaji wa haki. Hii inachangiwa na maboresho mbalimbali yanayofanywa na mahakama katika kuhakikisha haki inapatikana kwa wote na kwa wakati. Tumeshuhudia miundombinu ikiboreshwa, matumizi ya TEHAMA, uwazi katika utendaji kazi wa mahakama, ushirikishwaji wa wadau, upatikanaji wa nyaraka kwa wakati na mambo mengine kadhaa ambayo yamerahisisha upatikanaji wa haki. Amani na utulivu tunaoona katika mkoa wa Tanga nikiashiria kwamba wananchi wanaridhika na haki inayopatikana mahakamani na wasioridhika wanafahamu taratibu za kufuata ili kuweza kukata rufaa.
Aidha, Kindamba akasisitiza utoaji wa haki bila kujali nafasi ya mtu ili kujenga jamii yenye utulivu.
Wakati huu wa Daktari Samia Suluhu Hassan, na haswa hapa Tanga ambako mimi amenipa dhamana ya kusimamia serikali, natamani sana tutoe haki bila kujali kipato cha mtu, bila kujali nafasi yake, bila ushawishi wake kwenye jamii. Ndivyo tunaweza kujenga jamii tulivu yenye nidhamu. Mtu awe tajiri atakavyokuwa tajiri, ajue akifanya kosa tutamshughulikia. Awe na ushawishi atakavyokuwa nao, ajue tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni za nchi yetu. Kwa hiyo nawaombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwapa uthubutu, hekima na busara ya kutoa haki na kuzisimamia haki.
Suala la matumizi ya dawa za kulevya ambalo linatajwa kuathiri kundi la vijana na kupelekea kupotea kwa nguvu kazi ya taifa likakemewa.
Swala hili linaumiza vijana wetu. Mwanamume wa nguvu kabisa, shababi kabisa, anabembea saa 6 mchana. Wewe unaifanya shughuli hiyo, utakubali mtoto wako, mwanao, mkeo abembee? Hakuna. Lakini pia dini zimetufundisha unalolifanya baya, jua na wewe litakurudia. Sasa hapana, Tanga tukubaliane tu hili na ujumbe huu uende. Najua mna magrupu yenu kwa WhatsApp, mwambiane kama kuna mtu anajishughulisha na madawa ya kulevya ya sampuli yoyote, wakati wangu mimi kama msimamizi wa mkoa wa Tanga, shughuli hiyo aache, atafute shughuli nyingine ya kuzalisha. Tutashughulika na wewe.
Katarina Mteule ni jaji mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Tanga, akazungumzia serikali ilivyopiga hatua katika uboreshaji wa mfumo wa haki jinai.
Mahakama na ushirikishwaji wa wadau. Dira ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ameionyesha tangu awali kabisa alivyounda tume maalum ya kuangalia namna ya kuboresha mfumo wa haki jinai pamoja na taasisi zake. Tunajua kamati ilishafanya kazi yake, na miongoni mwa mapendekezo ambayo yalitolewa ni swala la TEHAMA katika taasisi za haki jinai, na hivyo kuzingatia ustawi wa taifa. Na hivyo kauli mbiu yetu imejikita katika kuhamasisha mahakama na wadau kuunganisha na kufungamanisha na kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai unaosomana ambao utasaidia kurahisisha mawasiliano kati ya taasisi hizo na wadau wetu pamoja na wadaawa, na katika hatua mbalimbali za mashauri ikiwemo upelelezi, uendeshaji wa mashtaka pamoja na utoaji wa maamuzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuboresha mfumo huu wa haki jinai, mahakama ilishaanza rasmi kutumia mfumo wa kielektroniki, yaani Electronic Case Management System. Mfumo huu unatumika kuendesha mashauri mbalimbali, mashauri yote kwa kusajili mashauri hayo kwa njia ya mtandao na kusikiliza kwa mtandao na hata kutoa maamuzi. Hivyo, kwa kauli mbiu hii, ni matarajio yangu kwamba mahakama kwa kushirikiana na wadau tutapata michango mbalimbali Ya namna ya kuimarisha mfumo bora jumuishi kwa taasisi za haki jinai kwa lengo la kurahisisha uendeshaji wa mashauri na utoaji wa maamuzi kwa wananchi kwa wakati kwa ajili ya ustawi wa taifa letu.
Maadhimisho ya wiki ya sheria nchini kwa mwaka 2024 yamebeba kauli mbiu isemayo umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo wa haki jinai. Kazuika Juma, Tanga TV.